Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Kwimba John Jagadi, mwendesha mashtaka wa serikali Robert Mwanakatwe ameiambia mahakama hiyo kuwa Samson Masalu anadaiwa kuishi na binti huyo tangu mwaka jana mwezi wa 12 mwanzoni na kuwalipa wazazi wa binti huyo mahari ya ng'ombe 7 hadi tarehe 23 ya mwezi huu wa kwanza polisi walipombaini na kumkamata mwanaume huyo, huku wazazi wa binti huyo wakikimbia kusikojulikana. Aidha, mwendesha mashtaka huyo wa serikali amesema mshtakiwa huyo anakabiliwa na shtaka la ubakaji kwa mujibu wa kifungu cha 130 kidogo cha pili E na kifungu 131 kidogo cha kwanza cha sheria ya adhabu sura ya 16 marekebisho ya mwaka 2022. Baada ya kusomewa shtaka lake la ubakaji, mshtakiwa huyo amerudishwa rumande katika gereza la wilaya ya Kwimba hadi tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka huu shtaka hilo litakapotajwa tena. Aidha, katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, kesi namba 11 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi ya usafirishaji haramu wa binadamu imeahirishwa baada ya hakimu anayesikiza kesi hiyo kutofika mahakamani hapo, ambapo hakimu mkazi mfawidhi Stella Kiama ameahirisha hadi tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka huu. Na hapa wakili wa Mfalme Zumaridi Eric Muta anazungumza nje ya mahakama.
Leo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na nashukuru upande wa jamhuri ametueleza kwamba upelelezi umekamilika. Kwa hiyo tutakwenda kwenye hatua inayofuata ya information na komito tarehe 9 mwezi wa pili. Na bahati mbaya hakimu anayesikiza shauri hili hakuwepo, hivyo tumeahirisha mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Stella Kiama.
Kutoka hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Mwanza, jina langu ni Sofia George, EATV Mwanza.